Tulikuwa na ziara ya ALAT mkoa kwenye halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Tulikuwa na kazi za siku mbili na hii siku ya pili tumetembelea miradi pamoja na kufanya kikao chetu cha baraza. Kwa hiyo tumetembelea shule ya sekondari ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli shule ni nzuri. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiwezesha ile shule kuletewa fedha nyingi na majengo yamekuwa mazuri na yanaendelea kukamilika, na watoto kwa kweli tumewakuta wako vizuri, wanafurahia masomo, lakini pia walimu wapo pale wanafurahia kufundisha kwa sababu mazingira ni mazuri mno. Lakini pia tulitembelea nguvu za wananchi shule shikizi, shule ya msingi Mkongo tumeikuta imeshughulikiwa na wananchi. Wananchi wale kwa kweli tumewapongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Jumla ya milioni 26 zimetumika na tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, katika milioni 6 ambazo zimeongezwa pale ndizo zilitoka kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa ALAT mkoa tumewaagiza halmashauri ya Namtumbo waweze kuongeza nguvu kwenye shule ile ili iweze kukamilika kwa mapema, waweze kupunguza watoto ambao wapo kwenye mrundikano katika shule ya msingi mama, ile shule ya msingi Namtumbo, ili waweze kumegeka kwenda shule ile shikizi. Sisi kama ALAT mkoa wa Ruvuma tutaendelea kutembelea miradi mbalimbali na halmashauri zetu zote ili tuweze kujifunza, lakini kutoa maelekezo mbalimbali kwenye miradi yetu ya mkoa wa Ruvuma. Lakini kubwa zaidi, nichukue pongezi kubwa zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya halmashauri au wilaya zote, miradi ambayo inajitokeza kwenye maeneo yetu husika.
Kwa majina anaitwa Anna Mlimila, ni diwani wa viti maalumu ambaye anatokea manispaa ya Songea, pia ni mjumbe wa ALAT mkoa. Leo tumekuja Namtumbo kutembelea ALAT mkoa, kukagua miradi na kuona wenzetu wamejifunza nini au wamefikia katika hatua gani. Leo tuko Namtumbo. Namtumbo tumetembelea shule mbili. Tumetembelea shule shikizi ya Mkongo Gulioni, tumeona jinsi wananchi walivyoweza kuchangia na pia tumeona jinsi mfuko wa jimbo walivyoweza kuwasapoti wananchi wa Mkongo Gulioni. Mfuko wa jimbo umetolewa shilingi milioni 6. Shule ile pamoja na vyoo matundu 6 imegharimu kama shilingi milioni 26. Madarasa mawili yamegharimu milioni 24, milioni 2 imekwenda kwenye choo. Hatukuishia hapo, pia tulitembelea sekondari ya mkoa ambayo inaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumeona shule ni nzuri, ina ubora wa kutosha, ina viwango vya kutosha na watoto tumewakuta wametoka mkoa mbalimbali, na nimeona jinsi mradi huu wa shule ya Mama Samia wameweza kuwashirikisha wananchi pamoja kuwashirikisha wataalamu na kuwashirikisha baadhi ya viongozi.